Lakini ninaye kocha hapa wa Pwani. Pole sana kwa matokeo ya leo.
Asante, nashukuru sana.
Ni nini ambacho kimekufanya ukapoteza, hasa ukiangalia kuwa na nafasi nzuri lakini mliingia mkiwa mmepoa kabisa?
Timu tulivyotoka kipindi cha msiba wa rais wetu mpendwa, sisi tulikuwa hatukuja katika mazoezi. Kwa hiyo ndani ya wiki hizi, yani mwezi mzima sisi hatukufanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya kushtukizwa kwamba kituo kipo Lindi, sisi tukakosa kufanya mazoezi ya kutosha, na ndio maana unaona timu sivyo hivyo tulivyotoka kituoni, maana kituoni tulikuwa na timu ngumu, naona kushinda hata hapa katika ile kundi letu. Lakini nashangaa timu naiona imepoa, haideliver katika mambo mengine yote yani timu haikimbizi, yani timu ipo chini leo kwa sababu mazoezi yetu pia yalikuwa madogo sana.
Sasa tunaenda nusu fainali ambapo unaenda kukutana na Temeke Squad. Umejipangaje hasa ukiangalia Temeke ni wazuri, si wa kubeza?
Ni mpira wa kujuana, tumetoka nayo kituo kimoja sisi wale. Tunawajua, wanatujua. Kwa sababu tushaona wanavyocheza, tutaenda kupunguza mapungufu ambayo tunayafanya na kuzidisha yale mazuri ambayo tumeyafanya katika mechi hizi ambazo zimepita. Hizi tumekuwa kama mechi zetu za kirafiki maana yake. Hizi mbili tulizocheza, sasa ndio tunaingia katika ligi kweli kweli.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Ni nini ambacho kimekufanya leo ukatumia mbinu ukaweza kushinda?
Bila fikiri mbinu ambayo nilizotumia, huwa nashukuru kwanza wachezaji wangu kwa kufuata kile nilichowapa maelekezo, na pia nimetumia mfumo wa kushambulia zaidi kwa sababu nilijua wapinzani wetu wao watakuja kuziuia kwa kuwa walikuwa wanaogopa kwamba wasije wakapoteza ama wasifunge goli nyingi.
Sasa nusu fainali mnaenda kukutana na wenzenu sasa Coco, ambako ni sawa na dabi yenu ya huko Mwanza. Je, unalipi katika kuelekea mchezo huo?
Bila fikiri mashindano haya kweli tunayaona wote, mashindano ni magumu. Nafikiri tutajiandaa vyema kwa mechi hiyo. Ina maana kile tulichokifanya hapa basi tutaangalia kuongeza zaidi ya hili.